Mpaka sasa hivi Simba hakuna mchezaji wote walionunua. Nitakwambia Soa bure, wameenda kwa Mamelodi Sundowns wamepewa wachezaji watatu bure. Hayo Mamelodi mchezaji yupo anaanza first 11 ukavunje mkataba. Hakuna timu hiyo Tanzania, tusidanganyane. Labda nikwambie mpaka leo kwa Azam ofa alipeleka Yanga na Azam wakasema Fei wana mikakati naye. Simba hawajapeleka ofa yoyote kwa Fei. Zidi ya Simba wanapiga simu kwa sawa kwa Bakhresa mwenyewe na kwa Yusufu Bakhresa. Wakumbuke kuwa Soa ndani ya nchi hii walisema kaletwa na Yanga. Alafu wakumbuke Soa akasema Engineer Hersi baba yake Yanga nyumbani. Watasajili wachezaji tunaowataka sisi. Hawatosajili wachezaji wanaowataka wao. Sisi Simba kwa uongozi huu mwakani kombe tena, tunawafunga tena. Uongozi weka na clip iweke. Sisi tuna machawa wetu. Kuna watu juzi wamedanganywa hapa jana kutwa nzima wanang'ang'ania Feitoto Feitoto. Ile namba 6 sio mchezaji. Ile namba 6 Simba amevunja mkataba sawa na wale wadhamini wao Mbeti, wameenda Betway. Yaani Betway ina herufi 6. Shehe wangu kana utakuja kukuambia hii password nakugea mimi.
Kituo cha kimichezo ni Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George na tupo na Nassoro Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri hivi sasa katika duru la kimichezo hapa Tanzania bara. Nasoro, habari yako?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri sana.
Sema kama Yanga Afrika hivi mmeanza kuloa.
Sisi tuloe na kitu gani?
Soa tayari ameshachukuliwa.
Mimi Soa kwenda Simba, mimi hata sijastuka ila nimefurahi.
Furahia nini?
Nimefurahi sana Soa kwenda Simba kwa sababu miezi mitatu nyuma Simba walimzomea Soa na kumpiga chupa za mawe. Ila leo wanamshangilia Soa.
Hicho ndio kilichokufurahisha.
Kama nilifurahisha sana na kuwaona kuwa kumbe mashabiki wa Simba hawana akili.
Toa akili tena.
Huwezi mchezaji unanzomea leo kesho unamshangilia. Ila wakumbuke kuwa Soa ndani ya nchi hii walisema kaletwa na Yanga. Alafu wakumbuke Soa akasema Engineer Hersi baba yake Yanga nyumbani.
Unamaanisha nini Nasoro?
Mimi nimewakumbusha tu, sio nimemaanisha nini.
Kwamba bado kuna ujasusi ndani ya Simba.
Baadaye wasije kupigana
Pigane na nani sasa?
au akamuona Soa mbaya. Hii ndio Yanga Afrika.
Yaani kwamba kuna ujasusi ndani ya Simba.
Watasajili wachezaji tunaowataka sisi, hawatosajili wachezaji wanaowataka wao.
Sijakuelewa mimi. Je, mwana michezo anakuelewa?
Simba watasajili wachezaji tunaowataka sisi, hawawezi kusajili wachezaji wanaowataka wao. Na ndio maana tulikuambia Soa atacheza Simba na Soa akaenda Simba na atacheza. Na wewe unajua Soa ndani ya nchi kaletwa na nani? Na wewe unajua Soa aliongea nini? Na leo hii wao wamemshangilia, wamemsajili na wao wanamshangilia. Hiyo password nitakuja kukujibu ligi itavyoendelea. Hii password nitakuja kukufungulia ligi inavyoendelea.
Yaani kwamba Soa ana mpango maalum ndani ya Simba Sports Club.
Soa mchezaji mzuri, wamemsajili, wamshangilie.
Huenda akawa top scorer msimu ujao.
Ya halamu ya halamu.
Na hizi taarifa za bure zimetoka wapi?
Soa kwenda bure Simba. Sasa hii Soa kaenda bure Simba. Hakuna timu yoyote ndani ya Tanzania anaenda kununua mchezaji ndani ya Singida. Hii labda nikwambie ukweli. Hakuna timu yoyote Tanzania ikienda ndani ya Singida Black Star ananunua mchezaji.
Kwa nini?
Ya. Uzuri tajiri wa Singida, kama unahitaji mchezaji wewe unabidi upige simu, uombe, ukishaomba unapewa. Muhindi kapiga simu na anataka kuwaambia tena, wamwambie Muhindi aje kupiga simu kwa Bakhresa za kuomba Fei bure.
Na Fei naye anatakiwa bure.
Anaomba, anapiga simu kila kukicha. Bakhresa ashiki simu yake. Hii ya ndani na kugea na nimeongea kwako tu.
Simu zinaita.
Na kama anabisha Muhindi atoke aseme kama hajapiga simu kwa Bakhresa.
Zitoa wapi hizo Nasoro?
Mimi mtandao wangu mkubwa, she wangu, nilikuambia kila wanachokifanya mimi nakijua. Kwa Fei mpaka leo ofa alipeleka Yanga, labda nikwambie mpaka leo kwa Azam ofa alipeleka Yanga na Azam wakasema Fei wana mikakati naye. Simba hawajapeleka ofa yoyote kwa Fei. Zidi ya Simba Wanapiga simu kwa sawa kwa Bakhresa mwenyewe na kwa Yusufu Bakhresa. Wanaomba bure, hela Simba hamna. Mpaka sasa hivi Simba hakuna mchezaji wote walionunua. Nitakwambia Soa bure, wameenda kwa Mamelodi Sundowns wamepewa wachezaji watatu bure.
Mamelodi Sundowns.
Wachezaji watatu bure, na hao wachezaji wenyewe hata kwenye mbao ya Mamelodi Sundowns walikuwa hawakai.
Hana Soro.
Alafu anakaa wanatamba mitano kwamba mwaka huu tutaona. Tutaona unaenda kumsajili mchezaji hata kwenye mbao alikuwa hakai. Au kwa vile jina la Mamelodi Sundowns. Na kama kuna mwana Simba yoyote kwa wachezaji waliotoka Mamelodi Sundowns akija kuniambia kuna mechi yoyote amekaa kwenye mbao ya Mamelodi Sundowns, mimi nguo zangu nashika naenda Mbagala uchi.
Wengine wanaanza kusema eti oh, na Mudau yumo.
Nani?
Dau yumo.
Mudau. Sumu utanunua wewe hapo, mimi nitameza afu wewe jela uende.
Hana Soro. Sumu ninunue mimi.
Hapo mimi nitameza afu wewe jela uende.
Kama itakuwa hivyo.
Kama Mudau atakuja kucheza Simba. Uone tamasiala. Mamelodi kakata wachezaji 14. Anaenda kusajili wachezaji, sawa? Aende kuchukua tena, aende kuchukua ndoo ya klabu bingwa. Sawa? Mudau ndani ya Mamelodi analipwa milioni 200 kwa mwezi. Nitajie Simba mchezaji analipwa milioni 60. Wanakuambia nataka Mudau, nitajie Simba mchezaji analipwa milioni 60 tu. Simba akaenda Mamelodi kuomba kwa mkopo ambaye wachezaji hata kucheza hawachezi.
Yaani kwa mkopo.
Ya. Hakuna timu yoyote ya Tanzania kwenda kuvunja mchezaji wa mkopo, yaani kwenda kuvunja mchezaji wa Mamelodi. Hayo Mamelodi mchezaji yupo anaanza first 11 ukavunje mkataba. Hakuna timu hiyo Tanzania, tusidanganyane. Hapo mimi nitasimama sehemu moja tu. Hakuna timu yoyote ya Tanzania.
Hata Yanga Afrika.
Hata sisi Yanga hatuwezi kwenda kuvunja mchezaji wa Mamelodi eti anaanza pale ukavunje mkataba. Shehe wangu sio masiala. Kuna mtu pale kasajiliwa B10 ambaye sisi hapa ndo bajeti yetu ya mwaka mzima. Kuna mtu kaenda kuchukuliwa B8. Hawa wachezaji wenyewe wamepewa kwa mkopo. Sawa, Mamelodi walipe mshahara nusu na wao nusu.
Bado hawalipi mshahara wote kamili.
Unaita masiala wewe. Na hao kwa Mamelodi walikuwa hawachezi hata kwenye mbao hawakai. Hao Mamelodi watoe nusu na yeye nusu, ndo mchezaji mshahara wake utimie. Au unakuja kuzungumzia Mudau? Nitameza sumu nife.
Kama muda wakija Simba.
Na meza sumu nife. Watakuja makapi ya Mamelodi, sio wachezaji wa Mamelodi. Yaani wao wameenda kupewa makapi ya Mamelodi, sio wachezaji wa Mamelodi.
Kwa hizi tunazozisikia za kina Aliende hizo hazipo.
Wewe tusubiri bwana, si tupo hapa. Kuna watu juzi wamedanganywa hapa, jana kutwa nzima wanang'ang'ania Feitoto Feitoto. Ile namba 6 sio mchezaji. Ile namba 6 Simba amevunja mkataba sawa na wale wadhamini wao Mbeti, wameenda Betway. Yaani Betway ina herufi 6. Shehe wangu kana utakuja kukuambia hii password nakugea mimi.
Hiyo kodi umenipa hiyo.
Na naongea kwenye media yako, siongea popote. Na asubuhi utakuja kuwa na hii clip usiweke. Simba anaenda kuingia mkataba na Betway. Betway ndio ina herufi 6.
Kwa yule sio mchezaji.
Asio mchezaji yule. Wewe mchezaji wewe fikiria mpaka leo siku ngapi? Kama mchezaji sasa ungekuwa tayari washatambulisha. Mpaka leo siku ngapi? Hilo anaenda kuingia mkataba na Betway.
Maandishi 6.
Maandishi 6 ndo akaweka herufi 6.
Na
Kwa hiyo nakwenda kuwadanganya mashabiki wao warudi kwenye morali, wanakuja kuongea Fei Toto. Simba hajapeleka ofa yoyote Azam kuhusu Fei.
si wanasema kwamba Jairuti ndio mchezaji ambaye atamleta kwa ajili ya wana Simba.
Simba hajapeleka ofa yoyote kwa Fei Toto. Ofa amepeleka Fei Toto ndani ya nchi ni timu moja tu. Yanga walipeleka ofa kwa Fei Toto na Azam wamekataa kwa Fei Toto yupo na mipango na Ibenge. Kwa hiyo Fei Toto haendi popote. Haya ni maneno tu ya mtaani. Sikiliza hii clip yangu na utakuja kuniambia. Simba anaenda kuingia mkataba na Betway. Ndio ile herufi 6. Kwa hiyo herufi 6 na wao wameweka namba 6. Wamezoea kuwadanganya mashabiki wao, na mashabiki wa Simba walivyokuwa wandazimu, wakidanganywa na wao wanakubali kudanganyika. Huu uongo wanaofanya fanya huu, wangefanya ndani ya Yanga wale wote hawapo madarakani.
Kwa kuna uongo ndani ya Simba.
Ya, wanadanganywa sana. Imewekwa namba 6 na kuwaaminisha watu. Wewe kama unataka kujua, mwangalie msemaji wao jana kaongeaje. Tumwache Fei Toto anashughulikia nani mechi za kimataifa. Sema ukweli.
Watu wakuamini. Ile namba 6 she wangu ndo mimi nakuambia, na kama haijatokea mimi mpira siongelei. Ile ni herufi 6 ya Betway. Simba anaingia mkataba na Betway. Anatoka Mbeti anaingia Betway. Ndio ile nani yule. Herufi 6 za Betway ndio hao wameweka namba 6 hapa. Hii inakugea ndani. Kile wanachokifanya wao mimi najua.
Nasoro, una makachero pale ndani ya Simba.
Sasa nakwambia na hii hakuna mtu yote aliongea, sinaongea mimi.
Ya wewe Nasoro.
Utakuja kuona Simba anavaa Betway au hawavai.
Mapema sana taarifa umezipata.
Mimi si mtu wa Yanga na mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga, ila kila kinachofanyika Simba mimi nakijua. Na Simba lazima avae Betway, lazima. Iwe mvua iwe jua. Na ndio ile herufi 6. Sasa shabiki chizi akiona imewekwa namba 6 anakuambia Feitoto huyo. Sisi tunawaangalia.
Nasoro, yule mchezaji wa wekundu wa Msimbazi ambaye mpaka hivi sasa hajaingia kambini, inaonekana anahusishwa na nyie. Kuna nini huko?
Labda nikuambie kitu kimoja. Waombe kwa Mwenyezi Mungu na waswali Mzize asiuzwe.
Yaani Simba ndo waombe ama Yanga Afrika?
Waombe walale na kukesha. Kwa sababu huyo mchezaji wa Simba hatoingia kambini mpaka mwafaka wa Mzize upatikane. Kama Mzize anaondoka anavaa jezi ya Yanga. Kama Mzize anabaki ndo ataenda kwao kumalizia mkataba.
Nani huyo?
So ameingia kambini leo siku ngapi Simba? Leo ana siku ya 3 ameingia kambini. Wachezaji wote wamefika, yeye hajafika.
Wapi?
Na yupo Dar es Salaam.
Yaani yuko hapa hapa mjini?
Nakwambia mimi yupo Dar es Salaam. Waombe Mzize auzwe. Kwa sababu sisi tumeangalia kama anaondoka Mzize, hakuna mtu wa kuziba nafasi ni yeye.
Kibu D ama?
Kibu Dennis hawezi kucheza Yanga bwana. Mtu akituliza mpira control chumba kizima.
Nani wewe unayemzungumzia wewe? Hajaingia kambini mpaka hivi sasa.
Wewe utajua mpaka sasa nani hajaingia kambini.
Tafute.
Wanapiga simu haipokelewi. Wewe ukisikia mtu anampigia simu hapokei ndio ujue yeye. Muda wa kumtaja mimi ushaisha. Nishataja sana. Muda wa kumtaja ushaisha.
Kwani Mpanzu hayuko kambini?
Sijajua kama Mpanzu yupo kambini au hayupo. Ila mchezaji tunamhitaji sisi kambini hajaingia na hawezi kuingia kambini.
Ni dua na sala
Waombe dua na sala usiku na mchana. Mzize asiuzwe. Mzize asiuzwe. Mzize kama atauzwa hawezi kucheza Simba. Na kama Mzize akiuzwa na yeye kacheza Simba, njoo uvunje kadi ya Yanga.
ya Nasoro.
Ya, siwi tena mwanachama wa Yanga. Yaani Mzize kauzwa, yeye kacheza Simba, njoo uvunje kadi ya Yanga. Sishangilii tena na mpira na staff.
Bado wanakuhitaji Yanga Afrika.
Sisi tunawamiliki Simba. Shehe wangu, sisi Simba tunawamiliki. Sisi Simba tunaangalia nani tumchukue nani tumwache. Shida sio wao, shida viongozi wao. Viongozi wao washamilikiwa. Hakuna kitu wanachokifanya Yanga wajui. Ndani ya viongozi wao kuna machawa wetu.
Unasema hadharani.
Sahihi. Kwani wao watawajua machawa nani? Ila ndani ya uongozi wao kuna machawa wetu, kwa sababu kuna kitu kimoja wajiangalie. Kila wanachokifanya wao Yanga wanajua. Kwa nini wanachokifanya Yanga wao wasijue? Wewe ukitaka kujua kama Yanga hana machawa ndani ya Simba, Simba wakae hata kikao usiku, Yanga watajua kinachoendelea. Waulize wao masuala ya Yanga wao wanayajua.
Maana sasa hivi wamekuja na usajili wa kimya kimya.
Usajili hawezi, wa lazima wafanye kimya kimya, kwa sababu kocha wao walivyotoa majina ya wachezaji wanayotaka, majina yote akafika kwa Engineers. Na Yanga akaenda kusajili wachezaji wote. Na ndio maana unaona sasa wamebadilisha staili, wapo kimya. Na hawawezi kutambulisha mchezaji mpaka Yanga wamalize kutambulisha ndio watatambulisha wao.
Au ndo hao wachezaji
Nakwambia tena, hawawezi kutambulisha mchezaji yoyote mpaka Yanga wamalize, kwa sababu wanaogopa akitambulisha Yanga ana uwezo wa kuvunja mkataba na wakachukua. Hawawezi.
yaani unatambulisha na Yanga anavunja hapo hapo na anamchukua.
Uwezo huo Yanga wanao.
Yaani akatambulishwa Simba afu akacheza Yanga.
Akacheza, anao uwezo wao, akatambulisha akacheza Yanga. Kwani atakuwa wa kwanza? Sio alimtambulisha Mbuyu Twite akacheza Yanga? Sisi Simba kwa uongozi huu, mwakani kombe tena, tunawafunga tena, uongozi weka na clip iweke. Sisi tuna machawa wetu. Hakuna wanachokifanya sisi tukose kujua.
Hata ile kamati ya usajili iliyoundwa bado wapo.
Sasa baada ya usajili si wale wale. Kaongezeka nani?
Msimu uliopita wamemwaga, msimu huu wamemrudisha. So unaona wana akili timamu. Alafu ana kampuni ya yule walomrudisha. Anani atumwi na GSM. Kwa hiyo bosi wako akitaka kitu anaweza kuzuia? Haishi mpaka ishe.
Wanasema kwamba mnasajili vijana wadogo wadogo, mnajenga timu ama hela nyie ndo hamna.
Sisi hatuwezi kujenga timu, timu yetu ni ya miaka 89. Sisi hatuna kauli ya kujenga timu, kauli ya kujenga timu wanayo Simba. Sisi tunaenda kutaka vikombe. Si ushaelewa? Sisi tunaenda kutaka vikombe, si hatuende kujenga timu. Masuala ya kujenga timu yapo Simba.
Wakina Ninju wameshatambulishwa Young Africans. Ukiangalia Casemiro umri mdogo, wanakuja kujiunga na kijani na njano. Wanasema mmeshindwa kuchukua wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, maana hela nyie ndo hamna, afu mnawasakizia kwamba wao hela hawana.
Profile kubwa. Ukiuliza profile kubwa, Moussa Balla Conte ana faili kubwa.
Sema
MVP wa Ivory Coast ana MVP na kubwa.
waliwachanganya wenyewe, walikuwa wanamtaka Kante, nyie mkajua
Kante, waulize wana Simba huyo Kante wamemuona wapi? Kama kuna mwana Simba yote kamuona Kante anacheza aje hapa namba 10,000 akanywa chai. Hao akaja kuniambia katoka timu fulani. Waulize kwa sisi tunamzungumzia Moussa Balla Conte tumemuona. Si leo kaja hapa akacheza na Simba, kaenda kwa kacheza na Simba, kacheza na Berkane. Tunamzungumzia Balla Conte, sisi tumemuona. Tunamzungumzia yule Mali, sisi tumemuona. Susha leo alikuwa akamsumbua Kamara kati pale. Na Yanga ndio wameenda kumpa jezi namba 8. Na Yanga hawajawahi kutoa jezi yao namba 8 kukosa kupewa fundi. Jezi za namba 8 zote wanavaa mafundi. Yaani ukiona mtu anapewa jezi namba 8 ujue fundi. Yule kama Pacome Zouzoua.
Pacome wako wawili sasa hivi.
Ya, hii ndo starehe. Yanga kama Real Madrid. Susha yo, Yanga kama Real Madrid. Real Madrid ndani ya Hispania mchezaji yoyote akitaka kwenye timu yote anachukua. Ndio sisi hapa. Bado watakuja kupata tabu sana. Labda ule uongozi utoke uje mwingine, lakini kwa uongozi ule, yaani kama mwalimu na mwanafunzi unachagua muda gani wa kumchapa bakola.
Shukrani Nasoro.
Asante.